Huyu ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino TAS mkoa wa Morogoro, Hassan Mikazi, tukizungumza naye kuhusu swala zima la changamoto ya ukatili kwa watu wenye ualbino. Tunafahamu siku za nyuma kumekuwa na changamoto nyingi za watu wenye ualbino kufanyiwa ukatili, ikiwemo wengine kukatwa mikono na wengine kuondolewa viungo mbalimbali vya mwili wao. Tunapenda kufahamu hali ikoje kwa sasa kuhusu matukio hayo kwa hapa mkoani Morogoro.
Naitwa Hassan Mikazi, ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye albino Tanzania mkoa wa Morogoro. Ningependa kuzungumzia hali ya watu wenye albino mkoani Morogoro, lakini hata nchini Tanzania kwa ujumla. Kwa ujumla kama tunavyofahamu, katika kipindi cha nyuma, hasa miaka ya 2006, 2009 pale mpaka 2015 kulikuwa na matukio mengi sana ya ukatili dhidi ya watu wenye albino, akiwemo mauaji, kukatwa viungo na mambo mengine ambayo yalipelekea hofu na mashaka juu ya maisha ya watu wenye ualbino. Lakini kutokana na jitihada mbalimbali ambazo zimefanywa kupitia serikali, lakini sisi kama chama cha watu wenye ualbino, wadau mbalimbali wa haki za binadamu na haki za watu wenye ulemavu, tumeweza kutoa elimu kwa kiwango kikubwa sana katika jamii na jamii kuweza kuelewa ukweli kuhusu ualbino, na hali ambayo sasa imepelekea kiasi fulani matukio mengi ya ukatili dhidi ya watu wenye ualbino kupungua nchini Tanzania. Kumekuwa na matukio machache sana ambayo yamekuwa yakijitokeza kwa baadhi ya maeneo fulani kutokana na watu wachache ambao bado wana imani potofu dhidi ya watu wenye ualbino, lakini hali sio ya kutisha kama ilivyokuwa katika kipindi cha miaka hiyo ya 2006 mpaka 2015. Kwa matukio yamekuwa ni ya madogo madogo ambayo hayajapelekea moja kwa moja mauaji kwa watu wenye ualbino kama ilivyokuwa kule awali. Lakini kwa ujumla kwamba jitihada kubwa zilizofanyika, moja ni kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala ya watu wenye albino na kuondokana na imani potofu dhidi ya watu wenye ualbino. Lakini pia swala zima la elimu, wadau mbalimbali, mashirika na serikali pia imeweza kuwekeza sehemu kubwa katika masuala ya elimu, ambapo sasa watu wengi wenye ualbino wanapata fursa za kwenda shule na vivyo hivyo wanapata fursa pia ya kuajiriwa kutokana na maarifa na elimu walizokuwa nazo. Na hii imechangia sana kuondoa mitazamo hasi ya jamii kwamba watu wenye ualbino hawawezi kufanya kazi yoyote ile katika jamii. Lakini kupitia ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu, tumekuwa tukiona watu wenye ulemavu wakishiriki shughuli mbalimbali zikiwemo za kiuchumi, za kisiasa, za kijamii, wakiwemo watu wenye ualbino. Tumeona kwamba hata serikali imeweza kuwateua watu wenye ualbino kushika nafasi mbalimbali za kiubalozi, ubunge, uwaziri, unaibu waziri. Tumeona hapa nchini Tanzania hizo jitihada zote pia zimepelekea kupunguza matukio mbalimbali ya ukatili dhidi ya watu wenye albino, kwa sababu sasa jamii inatambua kwamba mtu mwenye albino ni binadamu kama binadamu mwingine, anayo haki ya kufanya kazi, anayo haki ya kusikilizwa, anayo haki ya kupata kila ambacho mtu mwingine ambaye hana albino anastahili kukipata. Lakini watu wenyewe wenye albino wameweza pia kujitambua na kujiamini, pia kuweza kuelezea hali yao ya ualbino dhidi ya jamii na jamii kuweza kuelewa. Huko zamani ilikuwa kwamba ni chama peke yake ndio kinaweza kikasimama kumzungumzia mtu mwenye ualbino na sio mtu mwenyewe mwenye ualbino kuweza kusimama na kuweza kuelezea yeye ni nani, ana changamoto gani na mahitaji yake ni yapi. Kwa hayo yote
Kwa hapa Morogoro, matukio gani hasa ambayo yametokea siku za hivi karibuni ambaye kidogo yalikuwa tishio na baada ya kupaza sauti matukio yale kwa sasa hayajatokea tena?
kwa rekodi zetu kwa mkoa wa Morogoro, tukio la mwisho kabisa la ukatili lilitokea mwaka 2017 18. 2017 lilitokea kule Nyarutanga, kwa maana ya katika wilaya Morogoro vijijini, Kisaki, na tukio lilihusisha mzee mwenye ualbino mwenye umri wa zaidi ya miaka 75 kukatwa mkono wake, na mzee huyo mpaka sasa yupo kwenye kile kijiji. Lakini pia 2018 kulitokea tukio lingine pale Gairo ambalo lilihusisha pia mtoto alikuwa na miaka kama 4 kwa kipindi hicho, ambaye naye alivamiwa, lakini kwa bahati nzuri jamii iliweza kufika na kumsaidia yule mtoto na hakuweza kudhurika kwa chochote.
Na kwa sasa mtoto huyo sasa hivi yuko shule, amepata ufadhili wa elimu kupitia shirika la Under the Same Sun na amekuwa akiendelea na masomo yake vizuri pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo haya ndio matukio kwa mkoa wetu wa Morogoro yameweza kuripotiwa ambao hivi karibuni, lakini baada ya hapo elimu kubwa imefanyika, ulinzi kupitia jeshi letu la polisi wameweza kuwatambua watu wote ambao walikuwa wanajihusisha na masuala mbalimbali ya ukatili, hasa waganga wa tiba asili. Serikali iliweza kuweka mfumo mzuri wa kutambua waganga ambao sio wa tiba asilia na kuweza wale wote ambao wanafanya shughuli za uganga au tiba asilia kuweza kusajiliwa na kutambulika ili kurahisisha pale inapotokea tukio mbalimbali serikali iweze kufahamu, lakini vile vile jamii iweze kuwatambua kwa urahisi nani amefanya hilo tukio. Kwa kuanzia hapo matukio haya hayapo. Lakini kitu kikubwa ambacho naweza nikakisema kwamba ni matokeo pia matokeo hasi ya yale matukio yaliyofanyika dhidi ya watu wenye ualbino. Kwa sababu watu walikuwa wanaamini kwamba ukipata kiungo cha mtu mwenye ualbino unaweza ukatajirika. Lakini matukio yote ambayo yamewahi kutokea 2006 mpaka hicho kipindi tunachokizungumza, hakuwahi mtu yoyote kunufaika na kupata hivyo viungo vya watu wenye ualbino. Sana sana aliishia kwenye mikono ya sheria, wengine walitengwa kwenye jamii, walikimbia jamii zao. Kwa mwisho wa siku hakuna chochote kile ambacho walinufaika nacho zaidi ya kupata madhira mbalimbali kutokana na matendo ya ukatili walioyafanya. Kwa jamii imeweza kutambua sasa kwamba hata wale waliopata hivyo viungo hakuna hata mmoja ambaye aliweza kuthibitisha kwamba yeye amenufaika kwa namna moja au nyingine kwa kutumia viungo vya watu wenye albino katika masuala mbalimbali, aidha ya kupata utajiri, ya kupata cheo au ya kupata mambo mengine yote yale yanayohusiana na imani mbalimbali za kishirikina.
Kwa hiyo kwa sasa elimu juu ya watu wenye albino imekuwa kubwa sana, maana yake watu wengi wamekuwa wakifahamu. Hii hasa imesababisha na ninyi tu peke yenu au pia na mashirika mbalimbali kupaza sauti kwa watu wenye albino?
Sisi kama TASI kazi yetu kubwa ni kama kinara, kwa maana tunapoona kwamba kuna jambo haliendi sawa katika jamii tunapaza sauti, na jamii imekuwa ikiitikia zile movement ambazo sisi tumekuwa tukifanya, hususan serikali imekuwa ikihakikisha kwamba inahakikisha watu wenye albino wanabaki kuwa salama, lakini vile vile mashirika mbalimbali ya haki za binadamu, taasisi za umma, watu binafsi, lakini pia hata jamii yenyewe imekuwa ikipinga, ikiungana na sisi kupinga matukio mbalimbali yanayozuia ukatili dhidi ya watu wenye albino. Kwa hiyo sisi TASI ni kama chachu tu ya kueleza kwamba hii haiko sawa, na jamii inaweza kuona ule ukweli, na mwisho wa siku jamii nzima ndio inayosimama kuhakikisha kwamba wanapinga matendo yote mabaya dhidi ya watu wenye ualbino yasitokee katika jamii zetu.
Kwa mkoa huu wa Morogoro mpaka sasa kwa wastani kuna watu wangapi ambao wenye albino ambao tayari labda taarifa zake ziko ofisini?
Bado tunasubiri taarifa rasmi za sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka uliopita. Tunafahamu kwamba bado taarifa za makundi mbalimbali ya kijamii hazijatolewa, lakini kwa taarifa zetu sisi kama TASI kwa mkoa wa Morogoro tunahudumia zaidi ya watu 889 ya watu wenye ualbino katika mkoa mzima wa Morogoro. Kwa hiyo takwimu zinaweza zikawa zikavuka zaidi ya hapo, lakini katika maeneo mengi tumekuwa tukikutana na watu wenye albino katika huduma mbalimbali. Mpaka sasa tumefikia watu hao 889 kwa mkoa wetu.
Changamoto za miundombinu labda ya majengo, madarasa hasa kwa wanafunzi kwenye kujifunza, labda ikoje hasa?
Changamoto naweza nikasema ukiondoa hii changamoto ya mauaji ya ukatili kupungua, lakini bado ziko changamoto ambazo kwa namna moja au nyingine zinaendelea kurudisha nyuma maendeleo ya watu wenye ualbino. Hususan kuna bado hata masuala ya unyanyapaa. Kuna baadhi ya jamii hazifanyi ukatili, lakini kwa namna moja au nyingine zinamnyanyapaa mtu mwenye ualbino, haziwezi kumpa haki yake za msingi ikiwemo haki ya kwenda shule, kupata elimu. Lakini vile vile pale inapotokea kwamba huyu mtu mwenye albino ameweza kufika shuleni, kweli serikali imekuwa ikiweka jitihada za kuhakikisha kwamba mazingira yanafikika kwa watu wote, hususan watu wenye ualbino, lakini bado kumekuwa na changamoto katika shule nyingi, hasa majengo ya shule yamekuwa sio rafiki sana kwa watu wenye ulemavu, lakini kwa watu wenye ualbino sana sana changamoto yao ni uoni hafifu, hasa katika kujifunza Bado hakuna vitabu ambavyo vimeandaliwa kwa maandishi yaliyokuzwa kwa ajili ya kusaidia watoto wenye ualbino. Lakini vile vile walimu wa elimu maalum bado ni wachache, serikali haijaajiri wa kutosha. Lakini vile vile wataalamu wa saikolojia, kwa sababu tunafahamu kwamba watu wenye albino wanatoka katika jamii ambazo zimewanyanyapaa, wakati mwingine zimewatenga kwa namna moja au nyingine, au wamepitia ukatili wa namna moja au nyingine. Kwa hawa watoto pia wanahitaji msaada wa kisaikolojia ili waweze pia kuwekwa sawa na kujiona pia na wao ni binadamu kama binadamu wengine na wanaweza kusahau changamoto ambazo zimepita. Kwa kuna changamoto za vikwazo vya kitaasisi ambavyo hivi vipo ndani ya serikali, lakini pia hata katika taasisi zingine. Lakini vile vile ziko changamoto za kijamii kama hizo masuala ya unyanyapaa na kadhalika. Lakini pia iko mitazamo mingine ya kijamii dhidi ya watu wenye ualbino ambao bado imekuwa ikiendelea, na sisi kama chama na wadau wengine tumeendelea kuratibu na kubaini wapi kuna changamoto na kuweza kuziwasilisha katika mamlaka husika ili tuweze kumaliza kabisa hizi changamoto zinazohusiana na watu wenye ualbino na watu wenye ulemavu kwa ujumla nchini Tanzania.
Neno lako kwa serikali na kwa wadau kuhusu watu wenye albino?
Neno langu kwa serikali ni vizuri sasa, pamoja na kipindi ambacho tumesema tumepitia chenye changamoto, kuna watu wengi sana wamepitia madhila na maumivu makubwa kupitia ukatili uliokuwa ukifanyika. Leo hii watu wamepoteza viungo vyao, wengine wamekimbia familia zao, wamekimbia maeneo yao. Ni vizuri sasa serikali ianze kwanza kuwatambua wale watu. Mfano, kuna watu kama kina Mzee Nasoro wako kule Nyarutanga. Ni wazee ambao walifanyiwa ukatili, lakini bado mpaka leo wanaishi katika mazingira magumu. Ukiangalia pia hata nyumba zao wanazoishi ni nyumba duni sana, hawana uhakika wa kupata chakula, wakati mwingine hawana uhakika hata kupata mavazi. Na sisi kama TAS tumeendelea kuchangishana mtu mmoja mmoja ili kuwasaidia watu wa namna hiyo. Kwa naamini sasa kupitia serikali, wadau na jamii pia iweze kuona sasa ni wakati wa kusaidia watu wenye ualbino ambao wamepitia changamoto mbalimbali na wanaopitia changamoto mbalimbali ili kuondokana na hizo changamoto. Ikiwemo kwa wale wanaohitaji elimu basi waweze kupata elimu bora, kwa wale wanaohitaji huduma za afya kuwe na mazingira rafiki na wezeshi kuweza kupata huduma za afya, na wale pia wanaohitaji kuwezeshwa kiuchumi basi waweze kuwezeshwa kiuchumi ili mwisho wa siku waondokane na utegemezi, lakini mwisho wa siku waweze kufurahia maisha kama wanavyofurahia watu wengine ambao hawana ualbino.